Kwa hiyo kama amesema tunamkaribisha, mimi nipo nimekaribishwa, sijaambiwa kwamba niseme lolote, lakini ukweli ni kwamba hata nisiposema lolote watasema lolote kwa ajili yangu. Mungu awabariki sana, nimesikia vizuri kwa kweli. Asante mchungaji.
Nataka sasa tukasalimiane kwa salamu yetu ile ya imani. Jamani, haleluya. Naomba tusimame, itifaki ikiwa imezingatiwa, tusalimiane kwa salamu yetu ile. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana. Amen. Amen. Naomba tuketi. Ni wito wetu kwamba tuwe tayari kumtumikia Bwana. Jamani, amina. Tuwe tayari kumtumikia Bwana katika ununuzi huo wa viwanja vya makanisa, lakini pia na majengo ya hayo makanisa. Kwa kushirikiana pamoja na kwa umoja wetu huo, Bwana atatusaidia, tutatenda makuu. Amen. Kwa hivyo nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba uwe tayari kutumika pamoja na sisi kwa ajili ya kufikia hayo malengo na kuhakikisha kwamba Mungu anatukuzwa katika section yetu ya Lushoto. Amen.
Amen.
Lakini pia tunatoa wito kwa watu wale ambao Mungu anawaita wasifanye mioyo yao kuwa migumu. Waitike wito wa Bwana, waje shambani kwa Bwana kwa sababu mavuno ni mengi. Amen. Mavuno ni mengi. Na section yetu inahitaji watumishi wengi. Tunayo pia matawi ambayo bado hayana watumishi rasmi. Kwa hivyo nitoe wito huo kwamba Mungu anaposema na wewe, basi itii sauti ya Mungu, tii wito wa Bwana, njoo shambani kwa Bwana tumtumikie Mungu pamoja. Jamani, Bwana asifiwe. Na kwa umoja wetu tutamuona Mungu. Amen. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa usilale, maana ndio kumekucha. Hiyo harufu hiyo isikuchanganye sana ikakuhamisha huku, ukakosa vitu vingine vizuri vya muhimu sana. Jamani, Bwana asifiwe. Twende kwenye Zaburi ya 100. Twende kwenye Zaburi ya 100 mstari wa 5, wa kwanza hadi ule wa 5. Mstari wa kwanza hadi wa 5.
Fanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Libariki neno lako katika mioyo yetu, liwe uzima, liwe uponyaji, liwe afya ya roho zetu na miili yetu kwa utukufu wako. Amen. Umuhimu wa kumshukuru Mungu. Shukurani ni nini? Shukurani ni kitendo cha kutambua au kujua matendo ya Mungu katika maisha ya kila siku. Shukurani ni kitendo cha kutambua au kujua Matendo ya Mungu katika maisha ya kila siku. Hivyo Mungu huhusika katika kila jambo kwenye maisha yetu, kizazi hadi kizazi, kizazi hadi kizazi. Mungu anahusika katika mambo yetu, na sisi tunaamini ya kwamba hatuna uwezo wa chochote, lakini Mungu wetu tunayemwamini ndiye anayetuwezesha. Mungu wetu tunayemwamini ndiye anayetuwezesha kizazi hadi kizazi. Ndio maana tunasikia historia inatuambia tangu miaka ya 39 Mungu ametembea na kanisa hili. Mungu ametembea na watumishi wake kizazi hadi kizazi. Mungu ametembea na kanisa hili hadi kizazi chetu tulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna sababu za kumshukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu tunatangaza uaminifu, tunatangaza wema wa Mungu, tunatangaza fadhili za Mungu. Ukisoma katika Zaburi ya 92 mstari wa kwanza hadi ule wa pili, 92 mstari wa kwanza na ule wa pili, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Tunapomshukuru Mungu tunatangaza wema wa Mungu, tunatangaza fadhili zake, tunatangaza uaminifu wake. Jamani, Bwana asifiwe. Kizazi hadi kizazi. Mwandishi wa Zaburi anasema tunatangaza rehema zako asubuhi, tunatangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Tunatangaza Mungu alipotutoa, tunatangaza Mungu alipotufikisha. Tunapotangaza tunasema Bwana alikuwa pamoja nasi asubuhi, Bwana alikuwa pamoja nasi kanisa lilipoanza pale Igale, na Bwana ametembea na kanisa lake, na hapa tulipofika tunatangaza bado wema wake, maana bado Mungu yuko pamoja na sisi. Na tupo kwenye maadhimisho haya miaka 85 kwa sababu Mungu ametembea na sisi hadi kizazi hiki, hadi jioni hii. Ameanza nasi asubuhi kule Igale, yuko pamoja nasi sasa jioni hii. Bado tunasema yeye ni Ebeneza, kwa sababu tumeona matendo yake, tumeona fadhili zake, tumemwona Bwana akitenda na TAG, tumemwona Bwana akifanya mambo na TAG. Tumesikia hapa hata mzee wetu Ngoma alikuwa anazungumza, watu walitembea wakati anaanza huduma. Mungu alitenda miujiza na TAG. Mungu aliwatumia wazee wetu wa TAG kwa ishara na miujiza. Hata sasa bado Bwana anatembea na TAG, lakini tunataka twende kwenye viwango zaidi, na ili twende kwenye viwango zaidi ni kurudi kwenye misingi ya Pentekoste, ya umwagiko wa nguvu za Roho Mtakatifu, ili Mungu aendelee kuonekana zaidi katika jioni hii tulionayo. Maana jioni imefika, Bwana yupo karibu kurudi. Na tunatangaza wema na fadhili zake kwa sababu Mungu ameonekana kwa TAG. Hata tulipofika ni Bwana.
Mambo makubwa tunayoyaona, maendeleo makubwa tunayoyaona ya kanisa hili la nchi ni kwa sababu Bwana amekuwa pamoja na sisi. Ni kwa sababu TAG tumeamua kumtafuta Bwana na nguvu zake. Ni kwa sababu TAG tumeamua kutembea kwenye utakatifu. Ndiyo maana Bwana amekwenda pamoja na sisi na kuyafanya haya tunayoyaona. Jamani, amina. Mungu amefanya mambo makubwa katika kanisa hili ya kushangaza. Ndio maana 2024 tunasema Bwana ni Ebeneza. Kwa miaka hii 85 Bwana ametenda makuu. Amen. Tunaona jitihada za wazee wetu, jitihada za viongozi wetu waliopo madarakani hivi sasa, namna ambavyo wanaonyesha unyenyekevu kwa Mungu, namna ambavyo wana maono kutoka kwa Bwana, namna ambavyo wanakuwa na jitihada katika kutekeleza hayo maono. Lakini matokeo yanapotokea tunasema ni Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Matokeo tunapoyaona tunasema ni Mungu. Tunasema Mungu ni Ebeneza, ameyafanya haya. Jamani, amina. Tunaposema tunavyo vyuo vya kutosha vya Biblia, hatusemi ni mtoka mbali, tunasema ni Bwana aliyetembea na maono ya mtoka mbali. Tunaposema majimbo yetu yote yana magari ya ofisi zake na seksheni zetu zote zaidi ya 600, tunasema ni Bwana. Tunaposema tunayo mashule, tunazo sekondari na sasa tunaanza maujenzi ya vyuo vikuu, tunasema ni Bwana. Bado tunasema Bwana ni Ebeneza kwetu. Jamani, kuna mtu mmoja tulikuwa tunazungumza juzi ananiambia, hivi juzi nimeona yale magari ya ofisi kuu, gari ya katibu mkuu na mtunza hazina mkuu, ni gari ya pesa nyingi yale. Hizi hela zinatoka wapi bwana? Nikawaambia Bwana ni Yesu, ni Bwana anayeyatenda haya. Jamani, amina. Na Bwana anatenda kwa sababu wa TAG wameamua kutembea na nani? Na Mungu. Wameamua kutunza utakatifu. Jamani, amina.
Amen.
Na huu ni wito wa washirika wote wa TAG wahakikishe wanaishi maisha nini? Matakatifu ya kumpendeza Mungu. Amina. Wachungaji wenzangu mnaonisikiliza na mnaonitazama, hakikisheni washirika wa TAG wanarudi kwenye Upentekoste, wanarudi kwenye umwagiko wa nguvu za Roho Mtakatifu, waachane na maisha ya dhambi, kwa sababu TAG tumeamua kutembea na nani katika hii miaka 13 ya moto wa uamsho. Mshirika asiyetaka kutembea katika hiyo safari ya kurudi kwenye uamsho wa Kipentekoste aondolewe kanisani, aende kwenye makanisa mengine yanayokubaliana na maisha ya dhambi. Jamani, amina.
Amen.
Uamsho tunaoutaka hautakuja, wachungaji wenzangu wa TAG, kama tutaachia mianya hii, washirika wetu makanisani wakawepo watenda dhambi. Jamani, amina. Hautakuja huo uamsho. Hii uamsho huu tulioutangaza miaka 13 utokee, lazima tuhakikishe washirika wanaishi kwenye utakatifu, wanatembea kwenye utakatifu na wanajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Jamani, amina.
Amen.
Nakumbuka kauli hii ya askofu wetu Mtokambali Barnabas, anasema, aliwahi kusema maneno haya ya kwamba hata wachungaji wapo ambao wakishindwa Kutembea kwenye utakatifu na kwenye uamsho huu watatoka TAG. Jamani, amina. Maana tunataka kuanzia watumishi mpaka washirika wote. Tumeamua kutangaza moto wa uamsho ili utokee, tuone utakatifu kwa watumishi, tuone utakatifu kwa wazee wa kanisa, tuone utakatifu kwa viongozi wote, tuone utakatifu kwa washirika wote wa TAG. Jamani, amina. Vinginevyo tutabaki na wimbo wa uamsho wa miaka 13. Lakini tumesema kwenye section yetu, jamani, amina, tuhakikishe washirika wote wa TAG wanaishi maisha matakatifu. Amina. Asiyetaka kuishi maisha matakatifu, ziko dini pengine zinakubaliana na hayo. Bwana ametembea na sisi mpaka hapa tulipofika miaka 85. Hatutaki tuone tena mizengwe mizengwe, mafigisu figisu ndani ya kanisa la TAG. Jambo la pili, kumtumikia Mungu kunatimiza mapenzi yake. Kumshukuru Mungu kunatimiza mapenzi yake. Kunatimiza mapenzi yake. Utasoma kwa wakati wako andiko hili Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18. Kumshukuru Mungu kwa ni tabia yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Hamtaki kumshukuru Mungu ndio maana hamuitikii. Na hamtaki kutembea kwenye utakatifu. Yaani huu ndio utakuwa ni wimbo. Jamani, amina. Huu ndio utakuwa ni wimbo. Sasa utake usitake, na usipotaka unatoka. Si ndio? Usipotaka unatoka, utakaa huko ndani kwa lazima uchafue kanisa kwa sababu ipi? Ni kitu ambacho hakitowezekana. Jamani, amina. Miaka hii 13 lazima tuhakikishe kanisa linakaa kwenye mstari wake. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu tunatimiza mapenzi, tunatimiza makusudi ya Mungu. Na kwa sababu hiyo wa TAG washirika, kumshukuru Mungu iwe ni tabia, iwe ni maisha yetu. Amen.
Amen.
TAG tumeamua mpango huu, kila baada ya miaka 5 tumshukuru Bwana kwa kutembea pamoja na sisi na kwa kututendea mambo makubwa. Kwa hivyo wa TAG kumshukuru Mungu ni agenda yetu kila baada ya miaka 5, lakini kila siku iwe ni siku yetu ya kumshukuru Mungu. Lakini mwisho, kumshukuru Mungu ni kumpa Mungu nafasi ya kututendea zaidi. Kumshukuru Mungu ni kumpa Mungu nafasi ya yeye kututendea sisi zaidi. Utasoma kwa wakati wako Luka sura ya 17 mstari wa 12 hadi wa 19. Waliponywa watu 10, lakini mtu mmoja alirejea. Aliporejea kwa Bwana alirejea kushukuru. Akamwambia Bwana, asante, nimekuja nishukuru kwa sababu mimi nilikuwa siwezi, lakini sasa nimepona. Nimekuja Bwana Yesu mwalimu nikushukuru. Tunaporudi kumshukuru Mungu, yeye yupo ili aongeze mambo makubwa kuyatenda kwenye maisha yetu. Yapo mengi ambayo Mungu anayafanya tunapomshukuru. Jamani, amina. Na mimi nilipokuwa namsihi Bwana ujumbe huu, nilikuwa nimewaza vitu vingi, nikasema sasa ingekuwa ni wakati wetu hapa wa TAG, tumeandaa sadaka za kutosha, tumeandaa ng'ombe wa kutosha, tumeandaa sadaka zetu za shukrani, sio kwa maneno. Tunamwambia Bwana, tumekuja madhabahuni pako ili tukushukuru, na sisi hatukushukuru mikono mitupu. Tumekuja na sadaka zetu zenye nguvu zinazogusa mioyo yetu, zinazoumiza mioyo yetu, Watu wamejiandaa kuanzia Januari kwa sadaka zao zenye nguvu za kumshukuru Bwana, sio kwa maneno na nyimbo pekee. Tunakuja tunamshukuru Mungu kwa kuimba, sawa. Tunakuja tunamshukuru Mungu kwa kufurahi, sawa. Ametenda, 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 ndio. Je, maneno yetu yanatosha? Yanatosha? Yanatosha katika yale mambo ambayo Mungu ameyafanya, ambayo Mungu ameyafanya. Lakini tunapotembea kwenye kanisa, kila mahali walipofika kumshukuru Bwana, tunaona namna ambavyo walifanya mambo ya kushawishi moyo wa Mungu ili Bwana aendelee kutenda mambo zaidi kwenye maisha yao. Na kama ni nyimbo na kama ni maombi, basi viwepo viwango ambavyo vitaugusa moyo wa Bwana, vitamshawishi Mungu isivyo vya kawaida. Lakini tunasema kwenye maadhimisho haya tuweke na mabonanza, tuweke na nini ili watu wahudhurie kwa wingi na nini. Hivyo ndivyo vitu tunafanya ili kuwashawishi watu wakusanyike kwenye haya maadhimisho. Ukichanganya mabonanza na upako ni vitu viwili tofauti. Watu watabaki kufurahia, lakini hawana nguvu ya kushawishi moyo wa Mungu.
Amen.
Kushawishi moyo wa Mungu ili afanye mambo sio kitu rahisi, sio kitu cha mchezo mchezo, sio kawaida. Lazima mwanaume, lazima mwanamke uende kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida.
Amen.
Sio hapa maneno, uende kwenye goti. Uende kwenye goti. Ufanye vitu vitakavyomgusa Mungu mpaka mshawishi Mungu anyanyue mguu wake kwenye kiti chake cha enzi. Usifikiri kitu rahisi. Wapentekoste wenzangu na wa TAG, sikilizeni niwaambie, tusipoyajua haya hatutamuona Bwana, hatutauona uamsho, tutabaki tukiimba miaka 13 ya moto wa uamsho, tutabaki tukiimba sisi ni Wapentekoste, lakini upako hautaonekana. Tutabaki na ujuzi wa kuhubiri, tutabaki na ujuzi wa kufundisha, tutabaki na ujuzi wa kushawishi, lakini upako wa kusababisha mambo yale ambayo Bwana alikuwa anayatenda kupitia wazee wetu hawa, usifikiri yalitokea kirahisi. Hawa walijitoa mhanga, walijitoa sadaka maisha yao, maisha yao waliyatoa kuwa dhabihu. Maana yake ya dhabihu ni sadaka ya damu. Sasa wanaposema watu walitembea, aliombea tu mtu kidogo, akosa mtu kiwete miguu ilikuwa imekunjana namna hii, lakini alipomwombea miguu ikanyoka akatembea. Usifikiri ni upako wa kawaida, usifikiri ni maneno ya kawaida, usifikiri ni ushawishi wa kawaida, usifikiri ni ujuzi wa kuomba. Hapana. Watu wanaomba kiujuzi tu sasa hivi, ndio maana matokeo hamna. Hamna. Watu wamekaa kanisani, unashangaa wanaangalia saa. Kila saa wanabonyeza bonyeza hivi simu, wanaangalia saa imefika saa ngapi. Hayo mambo hayakuwepo. Ndio maana upako ulikuwa unatembea, watu walikuwa wanamngoja Roho Mtakatifu aseme na watu atende miujiza amalize. Lakini leo dakika 5 mtu anaangalia saa, dakika 5 anaangalia saa. Mbona mhubiri anaendelea kuhubiri? Tulifikiri mgeni rasmi. Hapana. Hapana. Achana na mambo ya zamani haya. Lazima tumtake Bwana na nini? Na nguvu zake. Sasa kusikia utasikia wa Pentekoste, tuone upako. Tukisema tumeokoka, tuone madhihirisho ya Mungu. Tukisema tumeokoka, tuone maisha matakatifu. Tukisema tumeokoka, tuone.
Amen.
Simama mahali. Nilipotii wito wa wokovu mpaka hapa nilipofika, nasema wewe ndiye Ebeneza. Huenda katika njia zile nilizokuwa nazo nisingekuwepo leo. Haleluya. Ingia rohoni tumwabudu Bwana kiuhalisia. Haleluya.
Kusudi